Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo ndiyo tarehe 24 ya mwezi wa 8. Ni siku ambayo mashabiki wengi wa soka la hapa Tanzania walikuwa wakiisubiri kwa hamu sana, tarehe 24 ya mwezi wa 8. Kama ambavyo nawakumbusha kwamba tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2021 ilikuwa ni siku ambayo hukumu au kesi lakini pia na kujadiliwa kwa kesi ambayo ilikuwepo katika mahakama ya usuluhishi wa kimataifa yani CAS CAS ya katika mahakama ya kesi za kimichezo, mahakama hiyo ambayo inaitwa CAS, tarehe 29 ya mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ambapo kesi ya Bernard Morrison na Yanga inajadiliwa, yani Bernard Morrison kutoka Simba kuelekea kutoka Yanga kuelekea Simba, na wakati bado ana mikataba na Yanga kama ambavyo Yanga walidai wakafika TFF, lakini TFF design fulani Yanga wakaona maamuzi sio sahihi, so wakaamua kesi yao na Bernard Morrison waipeleke katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kimataifa yani CAS CAS. So tarehe 29 mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ambapo kesi hiyo inajadiliwa, lakini ikatolewa tarehe maalum ambapo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 ambayo ndo siku ya leo Ijumanne, kwamba ndo siku majibu au hukumu inatolewa. Je, ni Yanga umeshinda kesi au ni Bernard Morrison ameshinda kesi? Na tumekujuza mambo mengi kupitia kesi hii kwamba huenda Yanga wakishinda kesi athari zitakuwa kwa Bernard Morrison ni hizi na hizi, au Bernard Morrison akishinda kesi basi huenda kwa Yanga athari zikawakuta ni hizi na hizi. So leo ndo siku yenyewe ambayo inasubiriwa, tuone majibu kutoka CAS yanakuwaje. Moja kwa moja nikupeleke kwenye point kubwa kuhusiana na majibu na yale yote ambayo yanaendelea katika kesi hiyo ya Bernard Morrison na Yanga katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kimataifa yani CAS. Huyu anaitwa Othman Kaz. Othman Kaz wa kipenga cha mwisho, yeye amezungumzia kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kati ya Yanga na Bernard Morrison, nyota kutokea Ghana ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club kutokea Tanzania. Ameposti picha Bernard Morrison na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi, Judgment Day, kwamba leo ni Judgment Day. Hatimaye siku ya hukumu ya kesi ya Young African vs Bernard Morrison imefika. Mnakumbuka nilicho kiposti siku ya kesi yake? Anaweka alama ya kuuliza. Mbivu na mbichi ni leo. Hashtag BM3, hashtag Young Africans, hashtag Simba Sports Club. Huo ndo ujumbe wa Othman Kaz wa kipenga cha mwisho, lakini unaweza ukamuita retired referee, alikuwa ni referee kipindi hicho. Mara baada ya posti yake comment ni nyingi sana, alafu kisha tuende kwenye majibu yenyewe ya kesi, mambo yanakwendaje. Kikubwa endelea kusikiliza mwanzo hadi mwisho. Kupitia posti ya kwanza hiyo ambayo ameiweka Othman Kaz, comment ya kwanza huyu anamuita Young Africans Sports Club, anasema hivi, acha udash dash wewe kiherehere, mchambuzi mjinga mjinga. Naomba neno ambalo nimeliruka na kusema dash dash ni neno kidogo lenye ukali sana, so ndio maana nimepita nalo mbali. Huyu ni shabiki wa Yanga, inaonekana amekasirishwa ni kwa sababu ya yale majibu, inaonekana design fani Bernard Morrison huenda akashinda kesi 100%. Lakini pia huyu unamuita Kinyehamisime, anasema hivi, nakumbuka sana so nasubiri nione. Philip Dimples anasema hivi, siku itapita hivi hivi, watafanya wamesahau kuchukua majibu yao. Anaweka emoji za kucheka. Huyu anamuita Kikwaka Ramadhan anasema hivi, ndio uliandika kuwa majibu ya hii kesi hayatoathiri kwa namna yoyote matokeo ya msimu uliopita, yani msimu wa 2020 2021. Lakini pia unamuita Mwene 3 anasema hivi, unapigwa mwingi sana, unahisi itapangwa tarehe nyingine? Wananchi tupo bize na siku yetu, wasituvuruge sisi, wasubirie bomu la nyuklia kutoka kwa mzee Mpili tu. Anaweka emoji za kucheka sana. Hakuna shughuli ndogo mwaka huu, Morrison mwenyewe yupo bize Morocco. Lakini pia Max J4 4574 JK 2020 anasema hivi, huna lolote wewe, unasubiriwa na unazi, unasumbuliwa na unazi tu. Lakini pia comment ni nyingi kidogo, naomba nipite na za mwisho kisha tuelekee posti ya kipi ambacho kinaweza kuhappen kwa siku ya leo. Comment ni nyingi sana, napita na moja baada ya nyingine. Huyu anamuita Lucas Pangile anasema hivi, sawa mtaalamu wa soka. PL Bravo 255 anasema hivi, Tunakumbuka au kirudiwe. Almoha Mohamed 101 anasema hivi, sawa mkuu, mara nyingi nakubali fikra zako, ila tuendelee kusubiria kwa sababu siku haijaisha. Huyu anamuita Loja Modo anasema hivi, Yanga wamepoa Mr. Kipenga cha mwisho. Hiyo ni comment ya mwisho ambayo unamaliza nayo. Twende tukiangalia ujumbe wa mwisho ambao aliuandika, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 7, Othman Kaz wa Kipenga cha mwisho, wakati akielezea kesi hiyo kiundani zaidi kwamba itaathiri upande upi au itakuwaje. Nitaomba nikusomee maelezo hayo na huenda na majibu ya leo yakatoka kama maelezo jinsi yalivyo. Aliposti picha ya Bernard Morrison kama ilivyo, lakini pia na chini akaweka ujumbe anasema hivi, FIFA Transfer Matching System. Nitaomba nikwambie kwamba haya ni majibu au ni ufafanuzi wa kiufundi kuhusiana na kesi ilivyo na majibu yanavyotoka. FIFA Transfer Matching System TMS inafanya kazi mara moja tu kila muda wa usajili unapofunguliwa na kufungwa. Basi hii ina maana kubwa sana katika kulinda usahihi kwa mchezaji toka sehemu moja kwenda nyingine. Morrison msimu wa 2019-2020 alisajiliwa Yanga Sports Club kwa mkataba wa miezi 6, ndio uliwekwa kwenye TMS, yani akimaanisha Transfer Matching System. Hapa ina maana system ilifungwa mpaka dirisha kubwa la Juni 2020. Mkataba wa extension wa Morrison na Yanga ambao ndio unaleta ukakasi na kesi ya CAS, yani CAS, haukuwepo kwenye system sababu ulifanyika system ilishafungwa. Ulikuwa unasubiriwa mpaka system iwe wazi tena. Baada ya hukumu ya kamati ya mwezi Juni, Morrison aliweza kuwa huru na kusajiliwa Simba kwa sababu system ilionyesha yupo hivyo kutokana na mkataba uliokuwepo ni ule wa miezi 6, sio mpya. Simba waliweza kumsajili Morrison akiwa huru na TMS ilikubali ombi la Simba kuweka data kutokana na ukweli huo. Kama ingekuwa ule mkataba wa extension upo kwenye TMS, basi Simba walipaswa kuomba kwa Yanga release ya mchezaji, ambalo ingekuwa ni swala gumu sana kukubaliwa na klabu ya Yanga. Kwa mantiki hiyo, swala la kesi iliyopo CAS sasa haiwezi kuathiri chochote kwa msimu wa 2020 2021 katika mkataba wa Morrison na Simba, kwa maana pana sana tena hata Yanga hawajawahi kuweka pingamizi kuhusu usajili huo popote pale pindi tu alipotangazwa na bodi TFF TPLB kuwa ni mchezaji wa Simba msimu huu, yani msimu wa 2020 2021. Tuendelee kuvuta subra mpaka tarehe 24 Agosti tuone nani zitamtoka fedha za fidia. Hiyo ni habari kuhusiana na kesi na majibu ya Bernard Morrison na Yanga. So majibu yoyote ambayo yanasubiriwa katika kesi hiyo, ambapo majibu yanatoka siku ya leo, hayatoiathiri Simba kwa chochote wala kwa lolote na hayatahusiana na msimu wa 2020 2021, kama ambavyo katika mitandao stories zimekuwa ni nyingi kwamba huenda majibu haya yakaiathiri Simba na Simba kupokonywa ubingwa na ubingwa huo kuelekezwa upande wa Yanga. So ni kwamba Simba wataendelea kuwa bingwa, lakini majibu yatakavyokuja huenda sehemu moja wakapigwa faini ya fidia. Inaweza fidia wanaweza wakapigwa Yanga au wakapigwa Bernard Morrison, lakini Simba hawahusiki. Nadhani huo ndio uchambuzi, lakini pia ni ufafanuzi wa kiufundi kutoka kwa Othman Kaz, retired referee. Je, unahisi ni kipi kitajiri katika majibu hayo ya hukumu ya kesi? Na ni siku ya leo, muda wote kuanzia sasa, chochote kitakachojiri kupitia Bongo One Media tutakujuza zaidi. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.